Ni mama, mimi nawaza mambo mengi sana. Yaani hadi nafika mwisho, naona tu ni kuchanganyikiwa. Sioni kile ambacho kinakaa sawa.
Ni kwa nini unasema hivyo mwanangu? Mbona sikuelewi? Kitu gani kinakufanya uchanganyikiwe? Au ni kuhusu mdogo wako Salhat?
Mama, haya ni maisha ambayo mmetuchagulia wenyewe. Ikiwa nyinyi mlishindwa kusoma, basi na watoto pia tuwe kama ninyi. Hivi ni kweli? Hivi ni sahihi? Yaani sio sahihi kabisa. Mlifanya makosa sana mama.
He, we mtoto, hebu jikune unapowashwa. Kwani mimi nimekuuliza kuhusu kusoma? Isitoshe, mimi nahusikaje na hayo mambo hayo? Unamaanisha sina uchungu na mwanangu? Na nilifurahia ndoa, si ndio?
Ndiyo mama, pengine usingekubali hii ndoa, tusingefika huko tulikofika sasa hivi. Mliridhika kumwacha mdogo wangu akateketee kule. Namwonea huruma na udogo wake ule, sijui anapitia machungu kiasi gani. Yaani naumia sana.
Mariam mwanangu, unajua kabisa mimi sikuwahi kuikubali hii harusi. Sikuwahi kuikubali kabisa, naomba unielewe kabisa. Kwa nini unanilaumu? Na unakumbuka kabisa siku ile ya harusi ulinikuta wapi? Si ulinikuta hospitali wewe? Yote hiyo ilikuwa ni mimi kukataa ile ndoa. Ndio ikafikia kwamba hadi babako ananipiga kiasi kile. Mpaka naumia mtu wa kupelekwa hospitali kweli. Wewe unadhani mimi nilifurahia mdogo wako alivyoolewa? Mimi sihusiki mwanangu. Unanipa tu malawama ambayo hayanihusu.
Sasa lakini mbona hukuwahi hata kunidokeza kwamba baba anataka kumuozesha Salhat? Ulinyamaza kimya kiasi kwamba tukaona labda uliridhika. Kumbe hukuridhika. Sasa kwa nini hukuwahi kunidokeza? Muone huyu naye anayezungumza. Ulitaka kudokeze kitu gani? Wewe ulivyoolewa ulimdokeza nani? Wewe ulivyoolewa ulimdokeza nani na kuuliza? Hebu tulia huko, muone kwanza mchana kweupe ushatoka nyumbani kwako. Baada ya kuishi kwa mume wako, unakuja kushinda huku kwa mama yako. Una akili wewe? Muone kwanza, huna hata adabu. Watu wanashinda majumbani kwao, wewe ushafika nyumbani kwa mama yako. Kutokutuliza mguu huko ni nini? Muone kwanza, eti kudokezwa. Kwanza we shangazi, siongei na wewe. Na wewe umefikaje hapa? Hapa ni nyumbani kwako. Umefuata nini? Kama unaona kwamba mimi nimefuata sijui kitu gani kwa wazazi wangu mchana mchana, na wewe umefuata nini hapa? Hapa ni kwako. Yaani siongei na wewe kabisa, usinitafute maneno saizi. Sitaki. Kutafute maneno, na hayo maneno naongea ni kitu gani? Yaani siku hizi umekuwa na kiburi sana wewe. Hadi umeamua uninyoshee kidole. Watoto wa siku hizi nyie, hamna hata adabu. Unasema kiburi? Kumbe ulikuwa hujui. Mimi kiburi nilikuwa nacho tangia zamani. Sema tu nilikuwa tu na kuheshimu, na heshima yangu imeisha kwako kutokana tu na mambo yako. Yaani nimeikatisha kabisa ulipoanza kumvuruga baba yangu na mama yangu. Mambo yako ya kumlazimisha atuozeshe tukiwa wadogo. Yaani hilo tu ndio linifanya nikukosee heshima. Lakini kiburi nilikuwa nacho tangia tu zamani. Kama ulikuwa ulifahamu, fahamu hilo.
Mariam mwanangu, naomba unyamaze tafadhali. Nyamaza.
Mama, wacha nimwambie ukweli wake. Amekuwa akimshawishi sana baba na kumjaza matope kwenye akili yake, na ndio maana ametokea haya kwetu. Simpendi sana huyu. Yaani sijui kama hata ana undugu na baba yetu. Sijui. Naomba unikome we mtoto. Muone vile wewe, sijui kama ni mtoto wa kakaangu. Yaani maana kwetu hakuna mbegu kama hii. Yaani sita sikupendi. Yaani sikupendi kabisa. Muone kwanza.
Asha, naomba utoke nyumbani kwangu. Nimekuvumilia sana na maneno yako nimeshindwa. Naomba utoke, sikutaki hapa nyumbani kwangu. Umenielewa? Naomba utoke kabisa.
Na wewe kama upo kwako, hapa ni kwa kaka yangu. Haya, nani atoke sasa, mimi au wewe? Hapa nyumbani kwa kaka yangu. Utanizuia vipi? Muone kwanza. Yaani wote mama na mtoto sawa tu. Yaani wote akili zenu za kufanana. Hamna hata akili.
Sawa, sikukatazi, ndio kwa kaka yako. Kama umeng'ang'ania kubaki, haya. Baki, baki hapa sebuleni, sisi tunaondoka zetu, tunaenda ndani. Tunaenda chumbani, tuna mambo mengi tunazungumza. Wewe usitake kuja kusikiliza kila kitu tunachokizungumza. Una kwako unaweza kwenda. Unataka kukaa, kaa hapa sebuleni, umsubiri huyo kaka yako. Sisi hatuna muda na wewe.
Salma mke wangu, mbona nyumba chafu namna hii? Ipo tu kama nilivyoondoka nilivyoiacha asubuhi. Mbona umekuwa hivi siku hizi?
Jana juzi, nimeona leo nikuulize, kwa nini umekuwa hivi siku hizi? We vipi? Kwani mimi nimekuwa kijakazi wako? Unanizoea vibaya siku hizi. Hebu nitokee hapa bwana. Yaani Salma mke wangu, wewe ndo wa kunijibu hivyo? Kwa nini unakuwa na tabia hiyo lakini? Mwanzoni haukuwa hivyo kabisa. Halafu hata chakula pia hujapika. Kwa nini hata hujapika lakini? Kwa nini unabadilika namna hiyo Salma? Kama wewe unataka chakula, nenda kale kwa mama ntilie. Unasemaje Salma? Sijakusikia vizuri. We vipi? Yaani unisikii vipi na wewe uko hapa hapa? Ama unataka nikapeleke tangazo redioni? Nimesema hivi, kama unataka chakula, kale kwa mama ntilie. Aya, niambie tena na hapo hujasikia. Salma, jamani Salma, hujua umebadilika sana. Kwa nini hivyo lakini mke wangu? Nimebadilika vipi kwa mfano? Ni Salma yule yule, Salma Idi kama ulikuwa hujui. Nimekuwa kinyago. We vipi? Halafu sikia nikwambie, mimi sio mke wako. Umenioa wewe. Mimi mke wako tukuanzia lini? Hebu katafute hao mashahidi watuambie tumeoana lini, labda mimi nimesahau. Kuanzia lini labda mimi nikawa mke wako. Maana sikuelewi. Mke wangu, mke wangu. Hiyo ndoa hujawahi kufunga na mimi. Kunipachika majina ambayo sio yangu. Salma mpenzi wangu, ni kweli sijakuwa bado. Nakubali, ila ndio nipo kwenye mipango. Si unaona kazi zilivyokuwa ngumu siku hizi. Nivumilie tu siku mbili tatu. Tutaenda kwenu, nitajitambulisha. Yaani wewe Omari, kuna kitu sikuelewi kabisa. Kuna kitu kimoja sikuelewi. Yaani wewe kila siku ni wakukosa wewe tu, kila siku wewe ndo unayekosa. Kama ulikuwa unajiona wewe ni mkosaji, kwa nini ubebe majukumu ambayo huyawezi? Kwa taarifa yako, habari zako zote ninazo. Na ipo siku utakuja ukute nyumba yako nyeupe kabisa, yaani utaikuta tupu. Nimekuchoka. Hivi Salma una nini lakini? Yaani kushuka tu kidogo kimaisha, leo unanijibu namna hiyo kweli? Sio bure, utakuwa ushajazwa maneno na hao majirani. Hakuna namna. Ni hao tu watakuwa wamekujaza maneno ambayo sio ya kweli. Da, siamini kabisa. Yaani huyu mwanaume kweli hajielewi. Yaani kabisa ananiita mke wake, utadhani kanifungisha ndoa. Yaani anajiona mwanaume. Hajui kwamba mimi nishapata taarifa zake. Yaani taarifa zake nishazipata kwamba huwa hatulii na mwanamke mmoja. Akimaliza huyu anaenda kwa huyu. Pesa zikiisha anatafuta mwingine. Yaani taarifa zake nishazipata. Oh, maisha yameshuka kwa sasa. Yaani kushuka iwe yeye tu kila siku. Wakati amekazana tu kuhangaika na wanawake wengine huko barabarani, mimi anaacha hapa nyumbani kama mfanyakazi wake. Na nikasema mimi sio mfanyakazi wake. Kama hanitaki aniambie tu niondoke. Nitatafuta kwa kwenda. Asinichoshe saizi. Mimi sio kijakazi na hawezi kutulia na mwanamke mmoja nilivyosikia.